Tumejumuika pamoja kwenye mkutano mkuu maalumu wa chama chetu chenye miaka 6 toka kuanzishwa kwake. Ni chama kichanga kuliko vyote vilivyopo Tanzania kwa umri wake, lakini taswira ya mkutano huu ni tofauti kabisa na umri wa chama chenyewe. Mkutano huu umejumuisha wajumbe kutoka kila kona ya nchi yetu. Hongereni sana wana ACT kwa kazi kubwa mnayofanya ya kujenga chama imara. Kwa taswira hii sina mashaka baada ya Oktoba 28 ACT pamoja na vyama mshirika vitakuwa ni vyama vinavyoongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar. Ndugu wananchi, wiki chache zijazo tutaanza kuzunguka nchi yetu, kila kijiji, kila kata na kila jimbo, kuzungumza na wananchi kuhusu maono yetu juu ya nchi yetu. Tutawapa wananchi machaguo ya aina ya Watanzania, aina ya Tanzania wanayotaka kuishi katika miaka 5 inayokuja. Wananchi watakuwa na chaguo la wazi kati ya Tanzania wanayoishi hivi sasa au Tanzania mbadala ambayo tunataka kwenda kushirikiana nao kuijenga. Sisi tunakwenda kuwashirikisha Watanzania wa bara na wa Zanzibar aina ya taifa tunalotamani kuwa nalo. Tanzania yenye watu wenye hali bora kijamii, furaha ya kweli, yenye kujali utu, yenye mfumo mzuri wa utoaji haki, yenye demokrasia ya kweli, yenye uhuru na yenye uchumi jumuishi imara na unaostawi. Katika miezi miwili ya kuzunguka huko, tutakuwa tunakamilisha zoezi muhimu la kikatiba la kila miaka 5 Watanzania kupata fursa ya kuchagua viongozi wao. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi muhimu sana katika maisha ya taifa letu. Kiongozi mkuu wa taifa tunayekwenda kumchagua na wawakilishi wetu katika baraza la kutunga sheria na mabaraza ya madiwani ndiyo yatakayetuongoza kuingiza nchi yetu katika muongo wa 6 tangu Tanganyika ipate uhuru na tangu Jamhuri ya Muungano iundwe. Vile vile tunakwenda kuchagua kiongozi ambaye ataiongoza Zanzibar kuingia muongo wa 6 tangu mapinduzi ya Zanzibar. Kwa uzoefu wa miaka 5 iliyopita, Watanzania wanakwenda kufanya maamuzi muhimu sana. Uchaguzi wa mwaka 2020 ni uchaguzi wa kuchagua kati ya demokrasia na uhuru wa kweli kwa kila mtu dhidi ya ukandamizwaji, matumaini dhidi ya hofu, amani na usalama kwa kila Mtanzania dhidi ya tafrani na misukosuko, siasa safi dhidi ya siasa za chuki na za kizandiki, utaifa na mahusiano yenye tija ya kimataifa dhidi ya mgawanyiko na kujitenga, maendeleo jumuishi ya watu dhidi ya maendeleo ya vitu, utajiri wa watu dhidi ya utajiri wa serikali. Muhimu zaidi ni uchaguzi wa kuchagua kurudisha utu na heshima kwa kila Mtanzania, hasa wanawake na watoto, dhidi ya kejeli, manyanyaso ya makundi fulani ya jamii yetu na kadhalika. Ni uchaguzi wa watu dhidi ya uchaguzi wa vitu. Mkutano mkuu huu wa chama chetu leo utafanya maamuzi muhimu ya ajenda hizi za uchaguzi wa mwaka huu na watu watakaobeba ajenda hizi. Ni matumaini yangu kuwa mtawapa Watanzania wagombea ambao kwa kuwatazama tu watarejesha nyuso za furaha na matumaini ambayo yamepotezwa katika miaka 5 iliyopita. ACT Wazalendo imedhamiria na kujiandaa kikamilifu kujenga na kuongoza Tanzania ya Watanzania.
Tanzania ambayo kila Mtanzania, mtoto, kijana, mwanamke, mwanaume, mzee wa kijijini na mjini, ana haki sawa mbele ya sheria na ana fursa stahiki za kujenga na kuzifikia ndoto zake. Tanzania ambayo Watanzania wanajivunia kuwa Watanzania na sio Tanzania hii ya sasa ambayo mamilioni ya Watanzania wanavumilia tu kuwa Watanzania. Chama cha ACT Wazalendo kinaamua kuwa kwa yakini miongo inayokaribia 6 tangu tupate uhuru wetu kutoka kwa mkoloni, Watanzania na Wazanzibari hawapaswi na hawastahili kuishi kwa hofu na kufifishwa ndoto zao, bali wanapaswa kuwa wenye furaha na wenye raha na furaha na matumaini ya kufikia na kuishi mafanikio yao binafsi na kuwa sehemu ya mafanikio ya taifa letu kwa ujumla. ACT Wazalendo inataka kuunda serikali ambayo itahakikisha upatikanaji na ulinzi wa haki na ustawi wa wanawake ambao ndio walezi wa taifa hili, watu wenye ulemavu, watoto na walio kwenye mazingira magumu ya jamii na makundi yaliyoko pembezoni. Tafiti za kisayansi zimetuonyesha na kuthibitisha kuwa kuwezesha na kuwekeza kwa wanawake na makundi mengine maalum kuna tija endelevu ya kiuchumi na kijamii. Muhimu zaidi, kunalea umoja na usawa katika jamii. Tunataka serikali ambayo sio tu itatokomeza ubaguzi, bali pia itafanya jitihada za makusudi kuhakikisha kuwa kila Mtanzania bila kujali jinsia, dini, maumbile, itikadi, umri, kabila, anashiriki kikamilifu katika kuongoza taifa hili katika nyanja mbalimbali na anaishi maisha yenye mafanikio, maisha ya raha na furaha. Kauli mbiu yetu ya kazi na bata ni dhana jumuishi, kwa sababu kila Mtanzania ana haki ya kufurahia utanzania wake na maisha yake. Tunataka Watanzania wafanye kazi kwa bidii, lakini pia wafaidi matunda ya jasho lao, wawe na raha na furaha, kazi na bata. Kwenye taifa lenye zaidi ya 80% ya watu wake wakiwa na umri chini ya miaka 35, ni dhamira yetu kuwekeza na kutengeneza sera, sheria na taratibu zitakazohakikisha kuwa vijana wa taifa hili wanakuwa kipaumbele na chachu ya maendeleo kwao wao na kwa taifa. Tunataka serikali zitakazoongozwa na ACT Wazalendo zikatae kuona vijana wa nchi zetu hizi mbili wananyang'anywa fursa, wanakatishwa ndoto zao, wanakandamizwa na kufanywa watwana ndani ya taifa lao. Tunataka kuona serikali itakayoundwa na ACT Wazalendo kwa serikali ya vijana, kwa ajili ya vijana wa Tanzania wa kike na wa kiume, lakini pia kuandaa maisha stahiki uzeeni kwa kuwa na mfumo madhubuti wa hifadhi ya jamii kwa wale wote ambao itahakikisha kuwa kila Mtanzania na kila Mzanzibari anakuwa na bima ya afya na pensheni akifika umri wa kutoweza kufanya kazi. Tunataka kuhakikisha kuwa huduma za jamii bora zenye ufanisi zinatolewa kwa wakati stahiki na hazitakuwa na upendeleo kwa viongozi au watu wachache, bali zitakuwa ni kwa kila mtu. Tunataka tuwe na elimu bora yenye kukidhi vigezo vya soko la ajira na kuandaa wahitimu kuvumbua na kujiajiri. Hatutaki kuona vijana wamalizapo vyuo vikuu au vyuo vya ufundi wakiwa na mzigo mkubwa wa madeni unaotokana na mikopo ya elimu ya juu. Ndiyo maana serikali tutakayoiunda itaichukua mikopo yote iliyotolewa kwa wahitimu ya elimu ya juu mpaka sasa ili kuondoa mzigo kwa vijana, Kuhudumia madeni hayo na kuanza upya mfumo wa kugharamia elimu ya juu kwa kutoa ufadhili wa gharama za masomo, yani tuition fee, bure kwa watu wote watakaodahiliwa kwenye vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya ufundi mchundo. Vijana wote watakaojiunga na elimu ya ufundi, yani VETA, watasoma bila malipo ili kuondoa kikwazo cha vijana kupata stadi na ujuzi wa kuendesha maisha yao. Vijana wanaonisikiliza leo wana chaguo la wazi kabisa: kuchagua chama na mgombea wa chama ambacho kitaendelea kuwaweka kwenye mnyororo wa madeni, au kuchagua chama na mgombea wa chama ambaye atawaondoa katika utumwa wa madeni ndani ya siku 100. Tunataka serikali ambayo itahakikisha huduma bora za afya kwa watu wote na sio serikali inayotamba kwa kujenga majengo. Chaguo kwa wanawake wajawazito lipo wazi kabisa katika uchaguzi huu, kati ya chama na mgombea wa chama ambacho kitaendelea kulipisha huduma za afya na kugeuza afya kuwa bidhaa kama nyanya sokoni, au kuchagua chama na mgombea wa chama ambaye atahakikisha kila Mtanzania ana bima ya afya, ana hifadhi ya jamii ambayo ina mafao ya kumwezesha asiwe na mashaka kabisa apatapo majanga. Ni uchaguzi ulio wazi kabisa. Tunataka serikali ambayo itahakikisha upatikanaji wa maji safi na salama kwa kila mtu. Watu wenye kipato kidogo hapa nchini wana chaguo la wazi kabisa katika uchaguzi wa mwaka huu, kati ya chama na mgombea wa chama ambacho kitaendelea kuwafanya kuwa maskini, kulipia gharama za maji kwa gharama kubwa zaidi kuliko watu wenye kipato kikubwa, au mgombea wa chama na chama ambacho atahakikisha kuwa ndani ya miaka 5 watu wote wanapata maji safi na salama kwa kutekeleza mradi wa kimkakati wa ujenzi wa miradi ya maji yote nchini kwa pamoja kwa kutumia maarifa ya fedha za maendeleo. Ndugu wajumbe, kwa wananchi wa Zanzibar wana hiari ya kuamua kati ya chama na mgombea ambaye ataendelea kuifanya Zanzibar kuwa duni kimaendeleo kwa kukandamizwa na upande mmoja wa muungano, kwa sababu tu mkuu wa serikali ya muungano hataki kutoa shikamoo. Nirudie.